Kuadhimisha wiki ya kunyonyesha huku akina mama wakihimizwa kunyonyesha watoto hadi watakapokuwa umri wa miaka 2. Usafi pia unafaa uzingatiwe wakati ambapo watoto wananyonyeshwa. Historia ya wiki ya kunyonyesha ilianza mwaka 1990 ambapo Shirika la Afya Duniani WHO na UNICEF lilitengeneza makubaliano ya kusaidia tendo la kunyonyesha.
Zaliwa. Wakati mama anapomnyonyesha mtoto wake, pia wawili hao wanapata muda wa kuunganika kihisia na kimwili. Ulimwengu huadhimisha wiki ya kunyonyesha kila mwaka mwezi wa Agosti tarehe 1 hadi tarehe 7 ili kuonyesha umuhimu wa kunyonyesha kwa kina mama wanapojifungua. Shirika la Afya Duniani linaelezea kuwa maziwa ya mama ni ya manufaa kubwa kwa mtoto mdogo. Shirika hilo pia linahimiza mama kunyonyesha mtoto katika muda wa saa 1 wakati mtoto anapozaliwa, kunyonyesha mtoto kwa miezi 6 na kunyonyesha mtoto kwa muda wa miaka 2 mtoto akiendelea kupewa aina tofauti za chakula. Historia ya wiki ya kunyonyesha ilianzia mwaka wa 1990 ambapo Shirika la Afya Duniani na UNICEF lilitengeneza makubaliano ya kusaidia tendo la kunyonyesha. Mwaka huu, majukumu ya wiki ya kunyonyesha ni yepi? Muungano wa World Alliance for Breastfeeding Action umetaja kuwa wiki ya kunyonyesha ni wakati wa kuhamasisha watu kuhusu umuhimu unaotokana na kunyonyesha, kuhamasisha watu kuhusu kunyonyesha kuwa ni jukumu la kiafya kwa mtoto na kuwahusisha watu kuhusu umuhimu wa kunyonyesha ili kuleta mabadiliko katika jamii. Hapo awali nchi 70 ziliweza kuadhimisha wiki hiyo, lakini hivi sasa idadi imeongezeka. Huku nchini, hospitali ya Pumwani ni hospitali ya Afrika Kusini kutengeneza benki ya maziwa ya mama. Benki hii inasaidia watoto ambao wana uzito wa chini wanapozaliwa na watoto ambao mama zao hawana uwezo wa kunyonyesha. Sheria ya kunyonyesha ya kina mama ya Kenya inaonyesha kuwa watu ambao wana majumba yenye zaidi ya watu zaidi ya 50 wanafaa kutenga chumba cha kina mama cha kuwanyonyesha wana wao. Zaidi ya hayo, mwajiri yeyote atakuwa anavunja sheria akimtenga mama ambaye ananyonyesha wakati ameajiriwa. Mama ambaye ananyonyesha ana uhuru wa kunyonyesha mtoto wake akiwa kazini. Ni muhimu watoto wote kupata maziwa ya mama ili kuhakikishia afya bora katika ukuaji wao. Wangari Mwangi, Look Up TV, Nairobi.